Jumapili ya unabii ambapo lazima unabii utabiriwe.
No, don't worry about me. I believe in prophecy.
Usijali, na mimi ninaamini katika unabii.
The Bible says, as a matter of fact, I should not be the only one prophesying to you. All of you should be prophesying.
Biblia inasema kwamba sio mimi tu peke yangu nafaa niwe nikitoa unabii kwenu. Kila mmoja wenu anafaa ajitabirie.
All of you should know how to prophesy
Kila mmoja wenu ajue vile ya kutabiri,
so that you can give Pastor and Mama a rest.
ili mpe hawa mchungaji na mama kazi rahisi ya kutulia.
Pastor, Pastor, I need a word. I need a word.
Wewe mchungaji, mchungaji, nahitaji neno, nahitaji neno.
Pastor, Pastor, pray for me.
Mchungaji, mchungaji, niombee, niombee.
If you've been doing that, means you are still a baby.
Kama umekuwa ukifanya hayo, inamaanisha kwamba ungali kabebi bado kama mtoto.
You need to get off of the milk, get out of the diapers, and grow up and get in the game.
Unafaa uachane na maziwa, utoke katika hizo vitambaa za diapers, uende juu ukomae.
Because Jesus said that them that believe in me, the works that I do, they shall do also.
Yesu akasema ya kwamba wote wanaoniamini yale niyafanyao watayafanya pia.
Did he tell them that say that my apostles and prophets and evangelists, they shall do the works that I do?
Je, alisema tu ni mitume wangu, wainjilisti na wengine ndio watafanya kazi ambayo mimi naifanya?
God is looking to all of you, all of you with nice faces.
Mungu anaongea na kila mmoja wetu ambao uko na uso nzuri.
That's why I say that we'll get to heaven and many will cry, realizing that they were the believers that Jesus said they will do the works that he did.
Ndiposa sema unapoenda mbinguni utatambua ya kwamba wengi watatambua kwamba mimi ndiye yule ambaye Kristo alisema ya kwamba nafaa nifanye ile kazi na niamini. Nilikuwa hapa.
So I've come to say that you're going to need to know how to believe God for yourself.
Nimekuja kuambia kwamba unafaa ujue na ujifunze namna ya kuamini Mungu kibinafsi.
You are going to be really a believer.
Wewe utakuwa muumini thabiti.
Believers, the only thing they know to do is to believe.
Waumini kile ambacho wanakijua ni kuamini.
So you cannot be going around saying that I'm scared, I'm scared, I'm scared.
Huwezi kusema kama mimi sasa mimi ninashtuka, ninatisha, tisha, tisha, tishika, tishika.
It's fear of God.
Huo ni uoga wa Mungu ama hofu ya Mungu.
I'm scared, I'm scared.
Mimi ninatishwa, ninatishwa na kitu.
I'm afraid.
Naogopa.
Jesus told Jairus,
Yesu akamwambia Yairo
when his daughter was dead,
wakati binti yake alikuwa amekufa,
as soon as they came to Jairus, they said that do not trouble the master, your daughter is already dead.
wakati walipokuja kumwambia, akamwambia wao, akamwambia kwamba hapana, usimsumbue mwalimu wetu.
Jesus looked at him and he said, do not fear, only believe.
Yesu akamtazama yule Yairo akamwambia kwamba usiogope, ili hali tu amini.
Somebody has said that the Bible contains 365 places where God says, do not fear.
Mtu amesema ya kwamba Biblia kunapatikana sehemu 360 ambapo Mungu anasema ya kwamba usiogope. 365, samahani. Anasema usiogope.
What does that mean?
Yamaanisha nini?
It means that every day God is saying to you, don't fear.
Ya kwamba kila siku yako Mungu anasema ya kwamba usiogope.
It's impossible for you to believe and also be afraid at the same time.
Ni vyema wewe kutoamini na pia uwe na uoga vile Mungu anasema. Haiwezekani wewe uwe ya kwamba unaamini ile hali uko na uoga ama huamini.
Come on, let's clap for my interpreter.
Mnipigie makofi.
Now, let us go to the book of Luke in chapter 1 and verse 15.
Tuingie katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari mdogo wa 15.
Now, are you ready? Are you open to see more of God?
Je, sasa umefunguliwa umuone Mungu zaidi?
Either you have already seen this, or maybe it may be new to you.
Labda umeshaona haya ama ni mapya kwako.
But the Bible says that my thoughts are not your thoughts and my ways are not your ways.
Biblia inasema kwamba mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu njia zenu.
But God wants to bring you all the way up to how he thinks and into his ways.
Mungu anataka kuyaleta yote ule uone njia zake na uenende katika njia zake.
He talks of the Bible how that the children of Israel knew the works of God, but Moses knew the ways of God.
Inaongea kwamba wana wa Israeli walijua kazi ya Mungu, lakini naye Musa akajua njia za Mungu.
It says this, Luke chapter 1 and verse 15,
Inasema hivi, Luka sura ya kwanza mstari wa 15
talking about John the Baptist.
inaongea kuhusu Yohana Mbatizaji.
For he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink, and he shall be filled. Please highlight this or highlight it. Say, he shall be filled with the Holy Spirit even from his mother's womb.
Nitasoma kwa Kiswahili Luka 1:15. Biblia inasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
And many of the children of Israel shall he turn to the Lord their God.
Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Now we want to look at how God thinks,
Tunataka tuangalie vile Mungu anavyowaza ama fikiria.
because we want to rise up to his way of thinking.
Maana tunataka tuinuke tufikie kiwango cha njia zake za kuwaza.
You already have the mind of Christ, but you have to activate it and start to think like Christ.
Sote tuko na nia ya Kristo, lazima tuifanyie kazi ili itendeke.
Now look at this.
Tazama haya.
At what age are we supposed to be filled with the Holy Spirit?
Ni katika umri gani ambapo sisi twafaa tujazwe na Roho Mtakatifu?
According to God, we're supposed to have sessions of pregnant mothers.
Kulingana na Mungu, kunafaa kuwe na nyakati ambapo kuna wamama ambao ni wajawazito.
As soon as a woman gets pregnant, we're supposed to bring in and lay hands on the womb and release the baptism of the Holy Spirit on the child.
Wakati tu ule ambapo mama anapokea ujauzito, tumlete tumwekee mkono na tutangaze kujazwa katika huyo mtoto Roho Mtakatifu.
Does the Bible say that John the Baptist shall be filled with the Holy Spirit from his mother's womb?
Je, Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji atajazwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mamaye?
And yet we live in a generation that does not even believe that small children can be born again.
Ili hali twaishi katika kizazi ambao kinaamini ya kwamba hao watoto wadogo hawawezi okoka.
And most people believe that you get born again, then you get filled with the Holy Spirit.
Na wengine wanaamini ya kwamba unaokoka hapo ndipo unajazwa na Roho Mtakatifu.
But yet God is saying that I want to fill your children with my Holy Spirit from the mother's womb.
Ili hali Mungu anasema ya kwamba nataka kujaza watoto wako Roho Mtakatifu tumboni mwa mama yao.
Are you with me?
Je, uko nami?
Because the devil is ready to fill the child with his own spirit.
Maana Ibilisi yu tayari kujaza huyo mtoto na roho yake ya pepo.
I'm not here to make you fearful.
Siko hapa kukufanya kwamba uwe na uoga zaidi.
I'm not here to make you afraid.
Siko hapa kukufanya uogope.
But do you remember of a child that they brought to Jesus?
Je, unakumbuka mtoto yule aliyeletwa mbele ya Yesu?
They said that he was a lunatic.
Sema ya kwamba alikuwa amepagawa na pepo,
They said that the devil will cast him into the fire, into the water, trying to destroy him.
na ile pepo ingemrusha majini hata motoni.
And Jesus said that when did this come to him?
Na Yesu akauliza, haya yalitokea wapi kwake?
What did the father answer?
Baba yake alijibu nini?
He said that from a child.
Akasema tangu utotoni.
Even if you've ever done any type of research on Satanism,
Kama wewe labda umepata ile maarifa fulani ya utafiti kutoka katika ile kitengo cha shetani,
They are only interested in recruiting children.
Hao wako tayari kuwanyakua watoto.
And yet for us believers, we're still saying that, no, let my son grow up until when he's 15, 16, then he can be born again.
Na sisi waumini tunasema wacha watoto wetu waendelee kukua, wakifika hapo karibu miaka 15 hapo ndipo wataokoka.
And yet God has gone even farther from being born again. He said, I want to fill your children with the Holy Spirit from their mother's womb.
Ilhali Mungu anasema kwamba nataka nijaze watoto wenu na Roho Mtakatifu wakiwa wangali tumboni mwa mama.
Hello? Am I giving you the scriptures or am I telling you something else?
Je, nawapa maandiko ama nawaambia usemi mwingine tu?
Is that in your Bible?
Je, iko katika Biblia yako?
Do you believe the word of God?
Je, unaliamini neno la Mungu?
The reason why he wants to do that is because he wants to see children grow up ready to be his ministers.
Ya kwamba vile Mungu anataka, ya kwamba anataka watoto wakue, waimarike katika hatua zake.
God goes as far as to not only set you apart from your mother, before even you were formed in your mother's womb, he sets you apart, he even ordains you.
Mungu katika jambo anaenda pale, anakutenga hata kabla hujazaliwa, anakutia wakfu.
Do you know the story I'm talking about?
Unajua hadithi ambayo naongelea?
God came to Jeremiah and said that before I even you were formed in your mother's womb, I knew you.
Mungu akamwendea Yeremia akamwambia, hata kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako nalikujua
I sanctified you.
na kakutakaza.
Then there was ordination. They probably even put a pastor's collar on Jeremiah before he was born.
Kisha akatiwa wakfu. Mungu akamweka ile kola ambayo mnaona wachungaji wakivaa katika Yeremia angali tumboni.
And it was so real to God that he came to Jeremiah while Jeremiah is still a child.
Na ilikuwa wazi kwa Mungu, akamjia Yeremia angali mtoto.
And he told him, I said, I have ordained you to be a prophet, not just to one nation, but to the nations.
Akamwambia kwamba nimekutia wakfu uwe nabii, sio kwa taifa bali kwa mataifa.
And Jeremiah thought that he was going to get away with it, to get away from God.
Na Yeremia akadhani ya kwamba atatoroka Mungu.
He tried to give excuses and said, but God, I am a child.
Katoa sababu akamwambia Mungu, ningali mtoto,
Let me play a bit, let me play around.
wacha mimi nipige pige pale marauni nikicheza cheza,
When I become 25, then I can be a prophet.
nikifika umri wa miaka 25 hapo nitakuwa nabii.
And God told him, go read your own Bible. He said that don't tell me that you are a child.
Mungu akamwambia, wewe usinieleze ya kwamba ungali mtoto.
Where I send you to go, you will go. What I tell you to speak, you will speak.
Ninapokutuma uende, uende. Ninapokuambia useme, useme.
And if you don't go, I will shame you before the people.
Na kama hausemi hivyo, mimi nitakuaibisha mbele za watu.
Okay, please. Every one of you, you have an imagination.
Kila mmoja wetu umekuwa na wazo.
Is your imagination working?
Je, wazo lako lafanya kazi?
Huh? Imagine God coming to a child
Wewe tazama, Mungu anamkujia mtoto
and he's telling the baby boy, he's saying that you are a prophet to the nations. There is no need for us to have seminary. There is no need for us to have ordination service. I already did all that. You just need to go now.
anamwambia kwamba mimi nimekutia wakfu, hauhitaji kwenda seminari, hauhitaji kwenda katika mafunzo, nataka uende vile nimekuambia.
And he told him, he said that I have fortified, I have made you like iron brass. I have fortified you that no one you talk to will have a problem.
Akamwambia kwamba mimi nimekukinga na ua, na hakuna yeyote atakaye kudhuru wewe.
You all know that story from Jeremiah 1.
Je, si mnajua hiyo hadithi ya Yeremia sura ya kwanza?
That's how God sees your children.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo na watu wetu.
The Bible tells us also of Samuel,
Biblia inakuambia hadithi ya Samueli,
that Samuel ministered to the Lord being a child.
ya kwamba Samueli akamtumikia Mungu akiwa mtoto.
The Bible says of Jesus
Biblia inaongea kuhusu Yesu
in the book of Luke,
katika kitabu cha Luka
he said that the child grew strong in spirit,
ya kwamba mtoto akakuwa akiwa na nguvu katika roho,
filled with wisdom,
akijawa hekima,
and the grace of God was upon him.
na neema ya Bwana ilikuwa juu yake,
And he had favor both with God and with men.
na akawa na kibali mbele za Mungu na watu.
Is that the child you want to raise?
Je, huyo ndio aina ya mtoto unataka kuinua?
Do you want your child to be a child that grows strong in spirit?
Je, unataka mtoto wako awe mtoto mwenye nguvu na akue katika roho?
A child that is full of wisdom.
Mtoto ambaye amejaa hekima,
A child on whom the grace of God rests upon him.
mtoto ambaye neema ya Bwana imemfunika,
The child that has favor with all men. Everywhere the child goes, everybody loves him.
mtoto anayepokea kibali mbele za watu, popote aendapo anapata kibali.
That's God's plan for your children.
Hiyo ndio mpango wa Mungu kwa watoto wako.
But look, for the first 10, 15 years, we only let them to run around and play and play and play.
Lakini kwa miaka 11, 15 umewaachilia wanacheza cheza wakirukaruka kule kule tu.
And yet God is saying that all these are prophets and apostles, but they are still playing around.
Ili hali Mungu anasema hao wote ni mitume, manabii, walimu na wengine wale.
Hello. Are you still with me?
Tungali pamoja.
We need to move away from elementary things.
Tuondoke katika mafundisho ya kimsingi
Because if we are going to harvest the world as we're supposed to do,
ya kwamba kama tutaweza kuvuna ulimwengu vile ilivyo kwetu,
we are supposed to go deeper than we've ever gone.
tunafaa tuende zaidi kilindini vile tulivyo.
Jesus told Peter, and he said that launch out into the deep for a drought.
Yesu akamwambia Petero, weka nyavu yako kilindini.
And when he launched into the deep, the fish was so much that the boats began to sink.
Na alipoyaweka pale kilindini, ya kwamba nyavu zikawa mzito mpaka hiyo mashua ikaanza kuzama.
But the lesson there is that launch into the deep.
Lakini wale wanasema kwamba tu wekeni tu pale kilindini.
I have come to tell you to launch into the deep.
Na leo hii nimekuja kueleza ya kwamba iwekeni kilindini zaidi.
That's what happens when you become very deep in the understanding of the things of God.
Hivyo itafanyika na upate kuelewa zaidi kiundani mambo ya Mungu.
They had worked all night
Walikuwa wamesumbukana usiku kucha
and they didn't catch anything.
na hawakushika chochote.
But here now, when they are ready to go deep, they were able to catch too much.
Na sasa wanaambiwa, ewekeni nyavu kilindini ili mkashike zaidi.
When we start to see such children growing up who are filled with the Holy Spirit from their mother's womb,
Tunapoanza kuona hawa watoto wakikua, ambapo wamejazwa Roho Mtakatifu wakiwa tumboni mwa mama yao,
they will grow up filled with wisdom.
watakuwa wakiwa wamejazwa na hekima.
The grace of God will be upon them.
Neema ya Bwana itakuwa juu yao.
And also, when they become 12,
Na wanapofika umri wa miaka 12 watanena kama Yesu.
they will talk like Jesus. Jesus remained in Jerusalem at the temple.
Yesu akasalia Yerusalemu pale hekaluni,
And his parents thought that he was with the company going home.
na wazazi wakadhani ya kwamba ameandamana na wale waliokuwa wakienda nyumbani.
This is a child of 12 years.
Huyu ni mtoto wa umri wa miaka 12.
He said that he sat among the doctors of the law.
Aliketi miongoni mwa wale madaktari wa sheria,
And he pressed them with questions.
naye akawasumbua kwa maswali.
And after he asked them questions, it seems like they also asked him questions.
Na baada ya kuwauliza maswali, hao pia wakamswali ama wakamuuliza swali.
Because the Bible tells us that he asked them questions.
Biblia inasema kwamba aliwauliza maswali,
Then after that, the Bible tells us that they were so surprised at his understanding and his answers.
na baada ya hayo Biblia inasema kwamba hao wlisumbukana na uelefu mkuu ambao huyu mtoto alikuwa nao.
A 12-year-old challenging and causing doctors of the scriptures to be surprised.
Mtoto wa miaka 12 akiwatia changamoto madaktari wa kibibilia mpaka wanasumbukana kimawazo na akili.
When Jesus turned 12, he already knew exactly what he needed to do in life.
Wakati Yesu alifika umri wa miaka 12, alijua kile cha kufanya.
The parents said, where have you been? We looked for you sorrowing.
Nasema kwamba nini? Sio inataka uendelee kuwa hivyo. Samahani, nimechukua vibaya. Wazazi wakamuuliza Yesu, umekuwaga wapi?
What did he tell them? He said, what did you look for me?
Akawauliza, mbona mnanitafuta mimi?
Must not I be about my father's business?
Ya kwamba si lazima niwe ninashughulika na biashara ama kazi ya baba.
Pastor, imagine your 12-year-old coming and say that, don't look for me. I have a business to run, my father's business.
Kama anamwambia mtoto mchungaji, anamwambia kwamba mimi ninayo biashara ya kufanya, biashara kazi ya baba yangu.
Yeah, the interesting thing that the Bible tells us plainly that Jesus had never gone to school.
Ya kwamba kile jambo ambalo linatushangaza ya kwamba Biblia inatueleza kiwazi ya kwamba Yesu hakuwahi ingia shule yoyote kusoma.
When they saw his wisdom and the things that he did, he said that, how does this man know letters having never learned?
Walipoona hekima na uzito wa maneno aliyoyatoa, watu wakashangaa kwamba huyu kijana anapata wapi haya yote aliyoyatoa.
I'm not here to tell you to take your children out of school.
Siko hapo kwambia kwamba uondoe watoto wako shuleni,
But there is a higher education of the Holy Spirit that your children need to be under.
lakini kuna masomo ya kiwango cha juu ya Roho Mtakatifu ambapo watoto wako wanafaa wapitie.
Your children need to be given the scriptures until they become so deep.
Watoto wako wanafaa wapewe maandiko mpaka wayaingize kindani.
You should have a goal.
Lazima
A goal, like
uwe na lengo,
when you set up goals for life.
uwawekee malengo maishani.
That when my child turns 12, they should also be able to say the same thing that Jesus said.
Wakati mtoto wangu anafika umri wa miaka 12, anafaa aseme mambo vile Yesu alivyokuwa akiyasema.
They should be holding crusades.
Wawe wakiweka mikutano ya hadhara,
They should be about their father's business.
wasiwe kwamba wanajali, lakini wanajali tu biashara ya baba yao.
Even if they're still going to school, when they come for half term or this, they've already prepared the crusade.
Hata kama wameenda shuleni wakirudi half time, kama vile wamerudi hivi kupumzika kidogo, wawe tayari kwenda kufanya crusade.
But that will not happen until when you know that that child is in your womb, that you get them filled with the Holy Spirit.
Haya yote yatatendeka tu wakati unatambua yule mtoto aliye ndani ya tumbo yako, ya kwamba wewe umempa chakula ambacho kimejaa Roho Mtakatifu,
Can a child be filled with the Holy Spirit and that child not be born again?
ya kwamba mtoto anaweza jazwa na Roho Mtakatifu kisha baadaye aokoke. Samahani, baadaye asiokoke.
Is that possible?
Yawezekana.
You see the way we think and how God thinks?
Unaona vile sisi twafikiria na vile Mungu huwa anafikiria.
You see how much time we have wasted?
Unajua wakati mwingi ambao tumepoteza
Through our scriptures, God had never had any problems with children being in leadership positions.
katika maandiko yote, Mungu hakuwahi kuwa na shida katika uongozi na watoto.
How many kings of Israel ascended to the throne being 6, 8, 12?
Ni wafalme wangapi wa Israeli walikuwa wafalme wakiwa na miaka 6, 8, 12?
One of the most righteous kings, Josiah, ascended the throne when he was 8 years old.
Mmojawapo ni mfalme Yosia ambaye alipata mamlaka ya kiufalme akiwa na miaka 12.
Another one, Joash, was even 6 years old.
Na mwingine ni Yoashi ambaye